Imetoka listi ya vilabu 10 bora. CR Belouizdad ni mojawapo hivyo vilabu, ndio mpinzani ambaye tunamtazama mbeleni dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Lakini moja kati ya sababu Yanga anaenda kukutana na CR Belouizdad, asilimia kubwa ya wachezaji wake wako kuna kikosi cha timu zao za taifa, na muda uliokuwepo ni baina ya siku 2 siku 3 kabla ya mechi husika.
Yeah, sure.
Tutazame wachezaji wa kuchungwa CR Belouizdad na vipi Yanga wataathirika kwa kuwakosa baadhi ya nyota katika mazoezi ya pamoja.
Tukianza na wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa, pande zote mbili wameathirika kwa sababu CR Belouizdad na wenyewe pia wana wachezaji ambao kwenye timu za taifa. Kuna Gambia, kuna Algeria yenyewe ambayo nafikiri ndio imetoa baadhi ya wachezaji kidogo wa kutosha kwenye kikosi chao, ingawa sio kwa namba hiyo, tofauti na Young Africans ambao wenyewe wana wachezaji wengi zaidi kuanzia timu ya taifa ya Tanzania na mataifa mengine kama Mali huko Burkina Faso, na wachezaji wenye potential ya hali ya juu wameitwa katika hizo timu. Kwa namna yoyote makocha wa pande zote mbili wanataka kuwa na squad ambayo imekamilika. Maana yake hata Young Africans wanatamani kuwa na squad yao yote kamili wawe nayo. Kwa hiyo hata hao ambao kwenye timu za taifa, nina uhakika Yanga wameshatengeneza means ya hawa wakimaliza mechi tu haraka iwezekanavyo waende Algeria.
Yeah. Safari.
Na mechi inachezwa Morocco.
Ndio.
Mechi inachezwa Morocco, maanake itakuwa ni rahisi kwao kwenda Algeria. Mechi ya pili nafikiri marudiano itakuwa hapa Benjamin Mkapa, ambayo itakuwa dhidi ya Algeria kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
So dhidi ya Morocco. Kwa hiyo baada ya hapo vyovyote itakavyokuwa, hiyo Algeria ile Morocco itakavyokuwa, of course Morocco ambao wanacheza nao hapa, lakini watatoka wataenda tu, yani mechi itakapoisha, hata kama hiyo mechi itaenda kuchezwa South Africa au Madagascar, lakini mechi itakapoisha squad ya Young Africans lazima ianze safari kuelekea Algeria kwa CR Belouizdad.
Ni Algeria, ni Algeria. Safari.
Kuwakosa wachezaji katika mazoezi ya pamoja sio big deal sana, pengine labda fatiki. Tukienda kwenye swala la fatiki, labda inawezekana ikawa issue kwa sababu wametoka kucheza kwenye tough game ya kuqualify World Cup, watoke hapo wasafiri waende kule muda mfupi, labda fatiki. Lakini kwa maana ya kujuana, hii ni Young Africans ambao ni ile ile, wachezaji wanafahamiana vizuri, kwa hiyo hakutakuwa na issue kubwa. Issue kubwa ni hapa sasa, yule kocha wa fitness ndo kazi yake sasa, unaiona eneo kama hili ndio tunamtazama.
Hapo ndo tunamtazama kwa jicho la tatu.
Yes, yani hapa ndo anakuwa man of the match wakati huu. Kocha fitness team umetoka kusafiri, umeleta pale wachezaji, unawaandaa vipi kuwa na miili sawa kuelekea katika hiyo mechi. So kwa pande zote mbili watakuwa wanafikiria hicho kitu, lakini sidhani kama itawakosti kwa kiwango hicho ambacho tunakifikiria labda.
Tukienda kutazama Yanga Africans dhidi ya CR Belouizdad, unadhani tutarajie mchezo wa namna gani? Yanga atakwenda kwa ajili ya kusaka alama zote tatu, kwa sababu tumemfahamu ana uzoefu huo na mechi nyingi za ugenini ameweza kutushangaza wengi. Tutarajie mchezo wa namna gani sasa ndani ya dakika 90?
Of course ushindani lazima uwe mkubwa, yeah, kwa sababu Young Africans sasa hivi wana misuli, wameshatuonesha kwa ushahidi, wana misuli ya kupambana na klabu yoyote ile Afrika. Of course kuna baadhi ya kodi hawajakutana nazo, kuna timu bado hawajakutana nazo ambazo tunaweza tukawapima, lakini kuna madaraja wanaweza kushindana nayo. Soka la Algeria kwa miaka hivi karibuni ni kama lime, of course siwezi kusema lime drop, ila sisi tumesogea kuwasogelea wao katika ubora. Wametuacha, lakini kuna hatua tumeipiga ukilinganisha na level yao wao ambao wako nayo leo hii. Mataifa ya kaskazini ambayo yana nguvu kwenye football ni Misri, Morocco na Tunisia. Haya yana nguvu, lakini Algeria, Libya nguvu kidogo imepotea. That's why hata Young Africans msimu uliopita kakosa ubingwa kwa kanuni tu dhidi ya USM Alger, sio miongoni mwa timu kubwa katika kabumbu ya Algeria. Anakwenda tena Algeria, sehemu ambayo yeye ameshawahi kucheza na akashinda katika mchezo mgumu zaidi kimahadhi ukilinganisha na huu, sababu hiyo ilikuwa fainali. Anakwenda katika mpinzani ambaye ni bora CR Belouizdad kuliko USM Alger kwa miaka hivi karibuni, lakini ni kabumbu ya Algeria ni ile ile, yani ushindani ni ule ule. Hawa CR Belouizdad wenyewe pia wamekuwa kichallenge kwenye michuano ya CAF, lakini ushindani ni ule ule ambao tunatarajia waliuonesha USM Alger. So ni mechi ambayo Young Africans haingii kinyonge tena kama ilivyokuwa anavyocheza zamani. Leo hii tayari ana nguvu ya kupambana na hizi club heavyweight. Ana wachezaji ambao tayari hawashangai uwanja wote ule ambao wanaingia, kwa sababu tayari wameshacheza kila aina ya mechi, wana exposure ya kutosha, wana wachezaji ambao wamecheza kwenye level ya hali ya juu Kwenye kikosi chao. Kwa mfano Lomalisa Mutambala aliwahi kucheza pale fainali hii ambayo amecheza na USM Alger, ilikuwa ni fainali yake ya pili.
Ndio.
Aliwahi kucheza mwaka 2014 fainali ya Champions League akiwa na AS Vita, ingawaje ya kucheza yeye kwa maana kupata nafasi, lakini alikuwepo katika maandalizi ya kikosi, yuko pale. Amecheza fainali ya pili hii na wale wachezaji wa Young Africans wengi akina Dickson Job, akina Mwamnyeto wamecheza katika mchezo mgumu dhidi ya USM Alger tena na fainali wakapata matokeo ya ushindi. So kwangu mimi CR Belouizdad ni klabu nzuri, but ukija kupima performance ya Yanga ambayo wameionyesha na hiyo hatua ambayo tumeipiga kama kabumbu ya Tanzania, tunatarajia mchezo mgumu. Sijui nani anafungwa kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuwa na matokeo yote matatu.
Tuyatarajie.
Young Africans anaweza kushinda hiyo mechi, CR Belouizdad anaweza kushinda na sare inaweza kupatikana. Lakini namna gani wamejiandaa, namna gani wameheshimiana kuelekea katika mechi, naamini tutashuhudia mechi yenye ushindani mkubwa kwa sababu ya ubora wa vilabu hivi vyote viwili.
Kwa kugusia kwa mwisho kwa upande wa Yanga, kuna haja ya dirisha dogo kusaka mshambuliaji?
Mpaka sasa ili tuseme kuna haja ya kusaka mshambuliaji ama la, inabidi tuangalie kwanza namba.
Ndio.
Mshambuliaji wao wa mwisho ni Clement Mzize, mshambuliaji wao wa mwisho ni Hafizi Wonta Konkoni. Wote wana mabao mangapi katika ligi? Achana na michuano hii ya CAF, katika ligi wana mabao mangapi? Sio?
Ndio.
Ukija kuhesabu jumla wana mabao 4. Umeona, kwa maana ya Hafizi na Clement Mzize, sio?
Ndio.
Hafizi ni mgeni katika ligi na amefunga bao moja tu, na hilo bao lilikuwa katika pochi katika mabatu mabatu, yes, akawa amelifunga.
Mtafute. Yeah.
Lakini Clement amefunga mabao matatu, sio? Clement amefunga bao moja, yes,
Ndio. Pamoja na assist katika mechi ya dabi ya Kariakoo.
ya dabi. Na Kennedy Musonda amefunga mabao mawili, tulimsahau hapa Kennedy Musonda naye amefunga mabao mawili. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni washambuliaji watatu ambao namba zao haziridhishi sana. Umeona katika mechi ambazo wamecheza mpaka sasa hivi, sababu wenyewe wanafunga, timu inatengeneza nafasi za kutosha, ndio maana hawa ambao wanacheza katika mstari wa nyuma wanafunga. Anafunga Pacome Zouzoua, anafunga Stephane Aziz, anafunga Maxi pia, sio?
Ndio.
Kwa hiyo wana changamoto katika mmaliziaji wa mwisho na washambuliaji watatu ambao wote hawana fomu nzuri ya kusema kuwa wanatosha. Kwa hiyo kwa Young Africans kwenye safu yao ya ushambuliaji,
Ndio.
washambuliaji wanao watatu, lakini namba zao haziridhishi mpaka wakati huu. Tumemwona Kenneth ambaye amefunga mabao mawili tu mpaka wakati huu. Tumemwona Clement Mzize amefunga bao moja mpaka wakati huu. Hafizi Konkoni Wonta amefunga bao moja mpaka wakati huu. Hao wote sio kama ni wachezaji wabaya, hapana. Of course Wonta anajitafuta baada ya kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, ndio maana unaona hata mwalimu Gamondi amekuwa akimtolea benchi na kumpa nafasi. Clement Mzize naye tunafahamu spidi yake kwenye michuano ya CAF anafanya vizuri, lakini katika ligi kuu bado hajawa na consistency ya kufunga mara kwa mara katika kila wiki. Lakini Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye msimu uliopita chini ya Nabi alikuwa anaonekana kama backup ya Fiston Mayele. Yaani Fiston alikuwa ndo anaonekana kuwa mfungaji nambari moja. Yeye anaonekana kama backup ya Fiston Mayele. Msimu huu tulitarajia baada ya Mayele kuondoka, yeye ndo angefunga sana mabao.
Pengine ndo angekuwa na
Yes, angekuwa pengine ndio kinara wa mabao, lakini story iko tofauti. Lakini pia inachagizwa na aina ya uchezaji ambao yuko nayo kocha Miguel Gamondi. Kikosi chake kinacheza na mshambuliaji mmoja wa mwisho, lakini nyuma ya mshambuliaji mmoja kuna viungo watatu ambao ni wa ushambuliaji. Kuna Maxi Mpia Nzengeli ambaye ana mabao 7 mpaka wakati huu ya kufunga tena na assist. Kuna Stephane Aziz Ki ana mabao 7 mpaka wakati huu. Kuna Pacome Zouzoua ana mabao 4 mpaka wakati huu. Kwa hiyo maana yake hii ndio sehemu ambayo Gamondi anaifikiria zaidi kwenye kuweka mpira wavuni. But kama anataka haimaanishi kwamba hataki mshambuliaji wake wa mwisho afunge. Hapana, anahitaji wa mwisho pia afunge, lakini bado inaonekana aina yake ya uchezaji haiwapi fursa kubwa sana ya kupakia mabao. Kama anapata mshambuliaji ambaye ana consistency ya kufunga mara kwa mara, anaweza kuwa na faida zaidi kwenye kosi ya Young Africans. That's why kuna tetesi nyingi zinahusisha Young Africans kwenye kusaka mchezaji mpya. Leo anahusishwa Lionel Ateba ambaye anacheza Dynamo ya Kameruni kwenye kikosi cha Young Africans, na Kamanga Ngita ambaye anacheza kwenye kikosi cha Blessings cha DRC.
Kwa sababu hizi tetesi zinakuja kwa sababu hawana mshambuliaji wa mwisho ambaye ana uwezo kufanya hii biashara ambayo wanaifanya hawa viungo ambao wako nyuma. Mayele angekuwepo. Unajua Mayele wala sometimes ategemei sana mfumo wa mwalimu. Aina yake ya uchezaji individually anaonekana ni mchezaji ambaye ananyumbulika, ana movement nyingi, mobile yake kubwa, ana uwezo kufunga, uwezo kutengeneza nafasi, kujitengenezea nafasi mwenyewe, ana uwezo kufanya hiyo kazi. So kama anapata aina hii ya mchezaji, kitu ambacho ni kigumu sasa hivi, washambuliaji ni miongoni mwa eneo gumu kupata ni safu ya ushambuliaji. Yaani mshambuliaji wa mwisho sio safu. Mshambuliaji wa mwisho ni bidhaa ngumu. Klabu nyingi zinahangaika katika hilo eneo.
Tunateseka.
Klabu nyingi hata katika ukanda wetu zinahangaika katika hilo eneo. Hata hapo DRC ambako wamekuwa wakitoa mastreka wengi kwa miaka mingi, akina Vini Bongonga, akina Jean-Marc Marcus Mundele, akina Jean Baleke, Fiston Mayele, Lobi Manzoki, ni wachezaji wakubwa, lakini tafuta top striker sasa hivi DRC. Ukienda sijui Manyema, sijui Kitambala, sijui ndo ana struggle. Ukienda Vita Club wamechukua Dimpiana Mozizi ambaye ni mkubwa, Mazembe anacheza Abubakar Hainiko ambaye sio striker kimsingi, akiwa analazimisha. Lupopo anacheza Hoso Mwaku, lakini na yeye consistency ya kufunga ni ndogo, kwa hiyo kuna shida katika ile eneo. So kama Young Africans watapata striker mwingine ambaye ana uwezo kufanya biashara hii vizuri, naamini watakuwa na kikosi bora zaidi ambacho kinaweza kuchallenge zaidi katika michuano ya kimataifa.